Rushyna bado anazidi kumkomesha ama kumnyoosha Haji Manara. Yaani Rushyna anajaribu kuthibitisha kwamba hata kama bila ya Haji Manara yeye maisha yake yanapeta tu. Watu wasitegemee ama wasitarajie ama wasifikirie kwamba alikuwa pale kwa Haji Manara eti kisa pesa tu ama kisa umaarufu na vitu vingine kama hivyo. Hata kama bila yeye bado ataendelea kuwa na jina na bado ataendelea kuzimiliki pesa. Licha ya kwamba hapo kwenye umaarufu ndo watu wengi sana wanasema kwamba Rushyna yani anafanya hivyo kwa sababu bado anahitaji lile jina. Unakumbuka moja kati ya mikwara ambayo Haji alimpatia Rushyna mara baada ya yale yote kutokea, alimwambia kwamba utarudi kwenu Shinyanga. Badala yake baada ya Rushyna kurudi Shinyanga, sasa hivi amerudi kule Dubai ambako varangati ndiko lilikoanzia. Mara tukasikia oh, Rushyna akamtoroka Manara Dubai, mara kimepanda kimeshuka. Kwa hiyo hili kuthibitisha kwamba pesa zipo na bado maisha mengine yanaendelea, basi amerudi kule Dubai. Na bata analolila kule Dubai Rushyna sio la kitoto, kwa sababu ni mamilioni ya pesa ambayo yanatumika hapo. Alafu ukizingatia sio siku moja wala sio siku mbili, ni kama siku ya tatu inasoma Rushyna yupo huko, na watu wameshafanya calculation zao, wamegundua kwamba Manara yupo kwenye hoteli ambayo inalipiwa mamilioni ya pesa. Na kuna posti nyingine ambayo ameiposti hapa kuhusiana na benzi. Bana, nakwambia sio benzi zenu za huko Kibongo, yani achana na benzi za huko Kibongo Bongo. Kuna benzi fulani hivi hapa ambayo ameipanda. Sasa watu wanajiuliza kwamba hili bata ambalo analila Rushyna, je, ni kweli kile ambacho alikuwa akizungumza Haji Manara kwamba kuna namna fulani ya usaliti ambao alikuwa nao? Kwa sababu haiwezekani tu mtu unakuwa unaachana na mwenzio alafu ndani ya juma hilo hilo kaonekana kuwa na maisha ya tofauti. Kama huko Dubai Rushyna kampeleka nani? Hili bata Rushyna analila na nani kama sio mwanaume huyu ambaye anamspoil ama anamsponsor? Kwa hiyo kuna namna ni kweli Rushyna pengine alikuwa na watu wake wengine tofauti huko, ukiachana na Manara. Pale kwa Manara pengine alifuata tu ile umaarufu na sasa hivi ameshaupata na ndio hivyo anaendelea anauendeleza. Kiasi cha kwamba mpaka kuna watu wengine tayari wameshaanza kumchoka na kumwambia yeye Rushyna, kama mwenzako amenyamaza basi na wewe nyamaza. Nakumbuka siku za hivi karibuni Rushyna alifanya interview alafu akamzungumzia Manara akasema kwamba hana pesa. Pesa alizokuwa nazo ni za kawaida tu. Yaani pesa alizokuwa nazo yani Haji Manara ni za kawaida. Haji naye akamjibu kupitia kwenye ile birthday yake Esma Platnumz, Haji akamjibu huyu nani huyu Rushyna na kusema kwamba mimi ningekuwa sina hela, mimi kweli ningekuwa sina hela mngeniona hivi? Yaani anakuambia na my enjoyment kama yote, pesa anazo. Watu wakamwambia ungekuwa na pesa wewe Haji Manara, si ungesafisha hayo meno yako. Nakwambia mtu ambaye nimemtoa alikuwa anakaa banda la uani, alafu leo ananiambia huna pesa, nitajali. Sikuwahi kuona binadamu, nilioa shetani mnyama. Kwa Haji akamjibu hivyo alikuwa huyu Rushyna kipindi kile ambapo Rushyna alikuwa ni wiki iliyopita tu bila shaka alifanya hiyo interview akasema hana pesa na pesa za kawaida. Akavujisha siri Haji akasema kwamba mtu nimemtoa mimi kwenye banda la uani, leo hii aniambie kwamba sina pesa nitajali. Kwa ni kama Haji anajaribu kutuambia kwamba Rushyna hakuwa na maisha mazuri. Kuna kipindi akavujisha hadi text hapa juzi kati Manara akavujisha text DM ambazo Rushyna alikuwa akimtext akimwambia nisaidie hiki, nisaidie hiki, nifanyie hiki, nifanyie hiki. Kwa mambo yanazidi kuwa mengi. Sasa kulithibitisha hilo kwamba hajali huyu Rushyna amerudi zake Dubai baada ya kwenda Shinyanga, yeye karudi zake Dubai na location ya huyo Bi Rushyna, yani kama unavyoiona hapo, yani kule kule inasomeka kule kule ndoa yao ilipofungiwa bana, kule Dubai, unafahamu. Kwa ndo hivyo bana, watu wengi sana wamelizungumzia hili jambo, lakini kuna posti nyingine kutoka kwa Soudy Brown inaonyesha namna ambavyo inaonyesha pesa ambazo anazitumia huyu tu Rushyna huko Dubai, yani bata nalo lila kule Dubai Rushyna, hoteli ambayo amefikia huko Dubai kulala ni zaidi ya milioni 23, yani kwa siku moja unaambiwa kulala ni zaidi ya milioni 23. Sasa Rushyna anaipatia wapi hiyo pesa? Kwa hiyo huo ubalozi wa kampuni moja tu ambayo ameisaini juzi kati, ama haya mapesa anayapatia wapi? Kwa hiyo ndo hivyo, hoteli aliyofikia huyo Rushyna pale Dubai kulala kwa siku moja ni zaidi ya USD dola 700. Na amesema atakuwa ndani ya mji ule ama mji huu wa raha kwa muda wa siku 14, hizo ni wiki mbili. Kama siku moja ni milioni 23, hizo siku 4, siku 14 unaweza kucalculate hapo utapata kiasi gani za Kitanzania. Kwa hiyo kwa mkwanja huo, kwa pesa hizo ambazo anazitoa, jamani jamani jamani, unaona kabisa maisha sasa hivi ya Rushyna ni mazito kweli kweli, ni makubwa kweli kweli, hakuna mtu ambaye anaweza kumfikia. Lakini kawaida tu, unafahamu mtu akilihitaji jambo lake liwe basi litakuwa tu. Kwa hiyo pengine anatamani aweze kuwa star mkubwa, na kwa kuwa tayari ameshaonyeshwa njia na Haji Manara, basi anaamua kuifuata hiyo. Yani anacheza kama tu nani huyu anaitwa Konde Boy, yani anapenda sana kutembea na zile kiki. Kwa hiyo bado vile vile hata Rushyna anatembelea hizo hizo kiki. Sasa wengi sana kama vile Haji Manara anasema yaani sikuoa mimi, sikuoa mke bali nilioa shetani, mnyama kabisa, yani mwanamke katili. Ndivyo hata huko kwenye comment wengi wanavyosema kwamba huyu ni kweli kabisa, bora hata alivyoachana na Haji Manara, kwa sababu inaonekana akili yake bado ni ya kitoto. Yani bado ni mtu ambaye anapenda sana kushindana, anapenda sana majigambo, anapenda sana nini. Kwa kuna vitu vingine ambavyo, yani kuna vitu vingine ukiviweka kwenye ndoa, yani hautoweza kufanikiwa daima. Kwa hiyo huyu hapa anasema kweli hii ni danga kabisa, so wife material. Kweli semaji alipigwa na kitu kizito kichwani. Kwa maisha anayoyaishi sasa hivi huyu binti, watu wanasema kabisa yani nini ni danga. Yani kwamba ni mtu ambaye hajatulia, ni muhuni, ni nini? Yani maneno mengi sana unakuwa unamwambia kutokana na life ambalo anazidi kulishuhudia kwa huyo Rushyna. Huyo anasema aliyesema Rushyna arudi Shinyanga kamatwe ahojiwe, amerudi Dubai bana. Ehe, Shinyanga imekuwa Shinyanga, sasa hivi ni Dubai. Huyo anasema hakuna kitu hapa. Huyo ni muhuni aliyefuata umaarufu kutoka kwa Manara ili auanze vizuri. Huyo anasema Manara kampeleka kijiji mjini mtoto huyu, da Wazaramo tuna shida sana. Anyway, huyo anasema sasa huyu mwanamke aliyemdanganya kuwa ni mzuri sana nani? Hivi hana washauri? Mbona hakuna uhusiano wa pozi zake na hizo dorali? She just look funny. Unaona, huyo anasema tatizo kwanza sio superstar. Huyu ni mshamba mmoja hivi. Mnaompenda ni chambeni ruksa. Kwa namuita kama ni mshamba tu, hata sio superstar, ni muhuni, unaona. Huyu anasema sasa Manara anafeli, kwa nini anataka kubishana naye? Unaona, kwa hiyo watu wengi sana wanamshauri Manara angekaa zake tu kimya, lolote lile atakalolisema huyu binti, lolote lile atakalolitamka juu ya Manara, yeye Manara angekaa kimya tu, kwa sababu watu wameshaona kwamba akili zake kweli haziko vizuri, kwa sababu laiti kama angekuwa ni mwanamke mwenye stara angetulia tu kimya. Mbona watu wanatarakiana, wanaachana, unaona, lakini wananyamaza kimya. Hata baadaye ikitokea wamekuja kurudiana, mtu unajua kabisa kwamba huyu mtu jamani, mimi hata kama nimerudiana naye basi ni kwa sababu tu ya jinsi ana utu, unaona, licha ya kwamba nimepitia 1 2 3, nimefanya 1 2 3, nimemkosea 1 2 3, lakini bado yupo amenyamaza, amenifichia madhaifu yangu na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyu hata kama Haji Manara alikuwa anamtest tu kutuone kwamba itakuwaje nikimpitisha hapa. Sasa kama ameshaanza kuonyesha mambo kama hayo, ndoa tena ipo? Ama kwa watu wengine ambao walikuwa wanatazamia kumuoa, pengine kama wanaona vitu hivi ambavyo vinaendelea, wanaweza wakabadili mawazo. Wanawake inabidi tuwe makini pia. Ni sawa mambo kama hayo yanaweza yakatokea kwa sababu no one knows, lakini jaribu kuhandle zile situations vizuri, kwa sababu unaweza ukacheza vibaya hapo ndo ikawa ndo mwisho wako kabisa wewe wa kutokuja kuolewa tena kwa sababu ya mambo ambayo umekuwa ukiyaonyesha. Achilia comment yako hapo juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakie.